Wapo watu hutafuta pesa kwa kufanya kazi na kulipwa kulingana na muda waliofanya kazi, iwe kwa mwezi, wiki, siku au saa. Wapo watu hutafuta pesa kwa kufanya biashara, iwe halali au haramu. Wapo watafuta pesa kwa utapeli, wizi na ujambazi. Wapo wanaojiuza na wapo wanaouza taarifa za watu binafsi kwa makampuni makubwa. Wapo watu watafuta utajiri uliofichwa katika mahali pasiri na kulindwa na majini wa kutisha, majini wa hazina. Inaaminika kuna uwepo wa vito, almasi, zumaridi, relics na dhahabu nyingi chini ya ardhi, milimani, baharini, ndani ya makaburi ya kale, kwenye mapango na sehemu ambazo kwa mwanadamu wa kawaida hawezi kufika. Utajiri huo upo chini ya majini wa hazina, wakilinda mali hizo mtu yote asiweze kuzigusa. Huko ndiko kwenye utajiri mkubwa wa dunia. Ukifungua Biblia na kusoma Isaya sura 45 mstari wa 3, utakutana na maandiko yasemayo, nitakupa hazina za gizani, mali zilizofichwa mahali pasiri, ili upate kujua kwamba mimi ndimi Bwana. Maandiko hayo ni moja kati ya maandiko yaliyofumbua macho ya binadamu kujua kuwa zipo hazina zimelala mahali kusipoonekana. Huko mahali pasiri kuna mali zisizo na mfano. Kama tulivyosema katika madarasa yaliyopita, maarifa ndiyo macho ya kweli, nayo hutuonyesha vile visivyoonekana. Yule mkosa maarifa ni sawa na mtu mwenye kukimbia gizani. Katika darasa la leo, Maalim Shafii The Don atakuangazia siri iliyotumiwa na wafalme wa kale, mitume na manabii, wafuasi wa chama cha Freemason na watu wachache wenye maarifa walioweza kumiliki hazina za gizani, wakawa matajiri na watu wenye mamlaka ya juu kiasi cha kuzitumikisha hadi familia za kifalme. Mfano, kwa Uingereza umewahi kusikia familia ya Rothschild. Kwa karne na karne familia hii imekuwa ikiendesha hadi familia ya kifalme ya Uingereza. Leo Maalim Shafii The Don anakufundisha jinsi ya kuita jini wa hazina. Awali ya yote, napenda kukusihi usipitwe na nakala za vitabu vilivyoandikwa na Maalim Shafii The Don na kubadili maisha ya watu wengi, vitabu kama Tiba Asili, Mbinu za Mafanikio na kitabu chenye nguvu za majini na mizimu kiitwacho Kitabu Cheusi. Kuwasiliana na Maalim Shafii The Don, mpigie au mtumie ujumbe kupitia nambari yake inayoanza na alama kujumlisha kisha 255 692 007 575, au follow katika ukurasa wake wa Instagram anatumia don_Shafineyz. Pia usisahau kusubscribe katika chaneli hii ili usipitwe na maarifa ya siri za ulimwengu. Toka mwanzo hadi mwisho wa darasa hili utakuwa na mimi Radi Ibrahim Nuhu. Karibu. Maandiko ya vitabu na maneno ya mitume wa Mungu yametuthibitishia kwa nguvu zote za miujiza na uchawi wa aina zote, wote umetoka kwa Mwenyezi Mungu. Wajizi huru au wanachama wa Freemason wanakwambia hata sayansi ni kivuli cha hekima za mbinguni. Visa na hekaya mbalimbali zilitupa maarifa jinsi nguvu hizi zilivyokuja kuwa sehemu ya maisha ya binadamu na kutumika kwa dhamira nyingi, lakini pamoja na watu wengi kujua kuhusu uwepo wa nguvu hizo, ni wachache sana walioweza kuzitumia. Katika mpaka wa India na taifa la Uajemi kuna kasri linaloitwa Zubdadeya. Kasri hilo lina kiasi kingi cha dhahabu, silva na mawe ya thamani ambayo hayapo sehemu nyingi duniani. Mfalme wa Uajemi aitwaye Kabades alijaribu kumiliki mali hizo, lakini akashindwa kuzichukua kwani alikutana na vitimbi vya majini ambao hawakuruhusu mtu yeyote kuzikaribia. Huko Ulaya katika karne za kale kulikuwa na kikosi cha siri cha wapiganaji wa mataifa ya Ulaya maarufu kama Knights. Kikosi hicho kilikusanya hazina nyingi zilizofichwa sehemu mbalimbali duniani. Katika karne ya 18 kuanzia mwaka 1765, wakati wa vita vya mapinduzi ya Marekani vikiendelea, hazina zote zilizomilikiwa na Knights Templar kwa muda mrefu zikapotea katika mazingira ya kutatanisha. Baada ya uchunguzi wa miaka mingi ikagundulika ziliibiwa na jamii ya siri na kupelekwa Marekani na watu waliofahamika kama wanachama wa Freemason wakiongozwa na Benjamin Franklin, mwanasayansi na mgunduzi mkubwa anayepewa heshima kubwa Marekani. Inasemekana nia yao kubwa ni kufanya wa British wasio na mamlaka ya utajiri huo pamoja na mabaki ya asili yaliyosemekana kuwa na nguvu za ajabu. Tangu miaka hiyo hadi sasa hakuna aliyeweza kuzijua hazina hizo zilipo. Na huenda ndio chanzo cha Marekani kuwa taifa lenye nguvu kuliko Uingereza, taifa lililowahi kutawala robo tatu ya dunia. Tafiti zinasema kuwa wapiganaji wa siri wa falme za Ulaya katika hazina walizopora sehemu mbalimbali za dunia, mojawapo ilikuwa hazina iliyopo chini ya hekalu la Mfalme Solomon iliyoko Yerusalemu. Wanazuoni wanasema baada ya hapo wapiganaji hao walibadilika na kuwa watu wenye nguvu za kimamlaka na utajiri uliodumu kwa karne na karne, wakiweka misingi hadi kuanzishwa kwa benki na kuwa na mamlaka juu ya wafalme wa huko Ulaya. Ukienda kwa Madiba nchini South Africa utakutana na stori maarufu iliyosumbua vichwa vya Uingereza na endelea sumbua vichwa vya wazawa hadi kesho kuhusu paundi zaidi ya milioni 2 za dhahabu na almasi ambazo kama ukijua mahali zilipo basi ni zako kuzimiliki.
Stori hiyo imepewa jina la mamilioni ya Kruger, lakini kwa hela za Kitanzania stori hii inaongelea hazina zenye thamani ya matrilioni ya fedha. Yote yalifichwa na Rais Paul Kruger kwenye miaka 1899 hadi mwaka 1902 katika kipindi cha vita vya pili vya Boer. Rais Paul Kruger alihofia mali hizo zitaibiwa na Wabritish, hivyo akatoa amri zipelekwe Msumbiji kwa usafiri wa treni. Waporaji wa British walipolivamia treni hawakukuta kitu, ndipo walipogundua kuwa Rais Paul Kruger aliwazunguka na kufunga safari ya siri katika jimbo la Mpumalanga ndani ya nchi yake. Sehemu isiyojulikana katika mto Blyde zimelala dhahabu zenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 500. Hadi hivi leo hakuna aliweza kupata hazina hizo. Kupitia tafiti iliyofanywa na Life Science iligundulika kuwa sarafu za dhahabu zilizohifadhiwa kwa zaidi ya miaka 100 huko Mashariki ya Kati zilikuwa zikisafirishwa hadi Marekani. Kwa mwaka 2011 hadi mwaka 2017 zaidi ya gramu 205,000 za dhahabu ziliingizwa Marekani. Imani ya wengi ni kuwa dhahabu hizo ziliachwa na kufichwa katika milki ya Osmani, dola kubwa iliyotawala upande wa mashariki mwa bahari ya Mediterania kati ya miaka 1299 hadi mwaka 1922, na wafalme wa kipindi hicho wakaziacha hazina hizo chini ya majini watakaozilinda hata baada ya kifo cha mfalme. Watu wa mataifa Mashariki ya Kati wakaingia msakoni, ambao wengi walitokea Israeli, Palestina na Jordan. Wakaingia katika marejeo ya tafiti za siri za dunia wakiamini kupata majibu ya njia za kupata utajiri huo, lakini hawakufanikiwa kwa miaka nenda miaka rudi. Wakabaki na maswali, sasa imekuwaje hao watu wasiojulikana kwa na uwezo wa kuzichukua kirahisi tena kwa muda mfupi? Wanaakiolojia wakaingia msakoni kuzitafuta zilipo hazina. Waliamini kuna masalia ya kale, yale mabaki ya kale yenye nguvu za asili, magical relics, kama zilizogunduliwa na watu wa zamani. Kwa mfano, huko Yerusalemu ndipo kanisa la fahamika kama Holy Sepulchre, kwa mujibu wa John sura ya 19 mstari wa 41 hadi 42, pamoja na mujibu wa watafiti wengi wa akiolojia na historia, hiyo ndiyo sehemu ambayo Yesu alizikwa na kufufuka baada ya siku ya tatu, na ilikuwa jirani na eneo hilo. Katika mwaka 326 AD, mabaki ya kale yaliyoaminika kuwa ya msalaba wa Yesu yaligunduliwa na Malkia wa Warumi, Empress Helena, mama wa Emperor Constantine. Makanisa mengi yalifanya safari kuchukua vipande vidogo vidogo vya msalaba wa Yesu na kuviweka katika makanisa yao, na watu usali mbele ya masalia hayo kwa imani ya kuwa vina nguvu za kiungu. Inasemekana mamia kwa mamilioni huponywa magonjwa na maradhi mbalimbali wagusapo masalia yanayosemekana kuwa msalaba wa Yesu. Aliyekuwa gavana wa Puerto Rico, Mhispania Juan Ponce de Leon alifunga safari zaidi ya maili 100 hadi katika visiwa vya Caribbean akitafuta chemichemi inayosemekana kuwa na uwezo wa kumfanya mtu abaki katika ujana kwa siku zote za maisha. Kutafuta afya na ujana ilikuwa ndoto ya Mhispania huyo, lakini hadi alipozeeka na kuingia kaburini hakuwahi kufanikiwa. Wanaakiolojia wengi na Spaniards kama Juan Ponce de Leon wanabaki na maswali juu ya vitu hivyo vya thamani, kwa nini wengi hukosa na kwa nini wachache huvipata kirahisi? Huenda majibu yakawa ni yale yale yaliyopatikana katika mahojiano baina ya Profesa Salah Al-Khudelia, profesa wa akiolojia katika chuo kikuu cha Al-Quds kilichopo Jerusalem, na sheikh mmoja katika mitaa ya Palestina aliyesema ulinzi wa hazina huwa ni amri ya mmiliki wa kwanza ambaye anaweza kumtumia mtaalamu kumwita jini wa hazina na kufanya naye maagano kwa kutumia majina ya siri aliyomiliki Mfalme Suleiman. Akikamilisha zoezi hilo, hata kama mmiliki wa kwanza akifa, jini ataendelea kuzilinda hazina hizo. Ili uweze kupata hazina hizo, inabidi ufahamu namna ya kumuita jini wa hazina na kufanya naye maagano. Twende pamoja na Maalim Shafi the Don ili upate kujua namna ya kumuita jini wa hazina. Barani Afrika, nchini Mali, katika karne ya 14, kama ilivyo jina la nchi hiyo, aliishi mfalme ambaye hadi hivi leo anatajwa kuwa tajiri mkubwa zaidi kuwahi kusomwa katika historia ya dunia. Hakuna tajiri aliye hai hivi leo aliyefika nusu ya utajiri aliyokuwa nao mfalme huyo. Hadi kumekuwa na midahalo ya kumshindanisha na mfalme Solomon. Mwafrika huyu aitwaye Mansa Musa, jina lenye maana ya Simba wa Mali. Mfalme Mansa Musa alifunga safari ya kwenda Maka na kusemekana huku aliandaa mpango wa kuficha hazina zake. Sasa ni zaidi ya miaka 700 tangu afariki, hadi CIA bado wapo katika kitendawili ulipo utajiri wake. Ni siri ambayo hakuna aliye hai mwenye kuijua. Inaaminika utajiri huo upo katika ulimwengu usioonekana na hazina zipo chini ya mamlaka ya jini wa hazina. Lakini Mansa Musa hakuwa mtu wa kwanza kusemekana kumuita jini wa hazina. Katika utawala wa Yemen ya kale alikuwepo mfalme Shaddad ibn Ad, alibarikiwa kama alivyobarikiwa Hermes. Alipewa zawadi ya maarifa ya nyota, Akawa na uwezo mkubwa wa kutabiri na ujuzi wa siri za dunia. Kwa hofu ya kupoteza uwezo wake kwa watu watakaoangamiza dunia, mfalme huyo akajenga mapiramidi na kuficha hazina zake chini ya mamlaka ya majini wa hazina. Nachopenda kukufahamisha kwa Shaddad ibn Ad hakuwa kwanza kumuita jini wa hazina. Mfalme Solomon, nabii aliyepewa uwezo wa kutawala majini, binadamu na madubwana ya kale, aliomba hekima akapewa na utawala juu ya hazina za dunia. Akawa tajiri kuliko yote aliyewahi pumzi chini ya jua au kukanyaga sayari dunia. Kutokana na habari za utajiri wake kwa takriban miaka 3000, wanaarkeolojia na watafuta hazina hawajachoka kutafuta ulipotokomea utajiri wake, wakitumia kila aina ya vifaa na njia za asili, wengine wakidai kuwa hazina hizo zimeshaibiwa kitambo na wanachama wa Freemason. Wengi tufahamu Mfalme Solomon alimiliki majini wa kila aina na wote wakamtumikia kwa utiifu. Alipofariki, majini waliendelea kuzimiliki hazina zake na kuzilinda. Majini aliwapa mamlaka ya kulinda utajiri na maarifa ya siri za dunia wanaitwa majini wa hazina. Lakini pia Solomon hakuwa mtu wa kwanza kuwatumia majini wa hazina. Kumfahamu aliyekuwa kwanza kutumia jini wa hazina, naomba kwanza tuame kwenye zama za kale na turudi miaka 13 nyuma kutoka sasa, mwaka 2010 huko Santa Fe, New Mexico nchini Marekani. Katika milima ya huko kusini magharibi mwa Marekani, milima inaitwa Rocky Mountains, mzee mmoja wa miaka 80 aitwaye Forrest Fenn alipata maarufu baada ya kupata sanduku kubwa iliyohifadhiwa tangu karne ya 12 likiwa limejaa dhahabu, zumaridi, almasi na vitu vingi vyenye thamani ya mabilioni ya fedha za Kimarekani. Nchini Marekani kwa miaka mingi kulikuwa na mvumo juu ya uwepo wa hazina katika milima ya kusini magharibi, na mtandao wa uwindaji hazina ulikuwa msakoni kwa kipindi kirefu, wakitumia ramani nyingi na vifaa vya kielektroniki bila mafanikio yoyote, hadi walipositisha kwa imani ya habari hizo zilikuwa za uzushi. Habari ya Forrest Fenn, mwandishi na mfanyabiashara wa vitu vya sanaa, kupata utajiri uliodhaniwa haukuwepo ilipofika mtandaoni, wawindaji wakapagawa na kurudi tena katika mlima ulisemekana na hazina. Safari hii hata wale wasio wawindaji wakakimbilia msituni pamoja na familia zao, wakikesha usiku kucha kutafuta hizo mali. Wimbi la wafanyakazi kuacha ajira na kuingia mlimani likazidi kuongezeka kila uchwao. Channel ya television ikaanzisha kipindi walichokiita Expedition Unknown, kilichoonyesha live wataalamu wakitafuta mali hizo. Mtayarishaji filamu wa Uingereza aitwa Thomas Leach mnamo mwaka 2017 akaandaa documentary iliyokwenda kwa jina la The Rule, likionyesha watu wakiingia msakoni kutafuta hazina kama alizozipata Bwana Forrest Fenn. Watafiti wakatafuta kwa miaka nenda miaka rudi, lakini hawakupata chochote. Swali likabaki, imekuwaje Forrest Fenn alibahatika? Waandishi wa habari na watafiti walivyomchunguza waligundua mzee huyo alikuwa na vingi anavyovifahamu na wala hakubahatisha kupata mali hizo. Lakini alipoulizwa, yeye majibu yake yalikuwa siri ameitoa kwenye shairi lenye mistari 24. Forrest Fenn kudai alipata siri waliokosa wataalamu ndani ya shairi lenye mistari 24, huenda aliamua kudanganya kila mtu. Lakini kama tukirudi zamani, katika zama za kale kabla ya kuumbwa kwa binadamu, tunaweza kumwelewa Bwana Forrest Fenn alichomaanisha na pia kumjua yule wa kwanza kumwita jini wa hazina. Kulikuwa na mfalme aliitwa Ibn Jani, mfalme wa majini aliyekufa katika vita vikubwa kuwahi kutokea. Mfalme huyo kabla ya kifo chake alijenga mapiramidi mengi, ambapo ndani ya mapiramidi akaweka hazina zake zenye siri ya dunia na utajiri usio na kifani. Mfalme Ibn Jan akaacha utajiri chini ya mamlaka ya Jin Ifrit, jini la kutisha kwelikweli, ambao likifika utahisi mauti umekugusa mwili wako. Hufika kama upepo wa kisulisuli. Hekaya zinasema kwa jini huyu wa hazina ni mpenzi sana wa mashairi na huyatumia mashairi kuwapa vitendawili binadamu kabla ya kuwafanya vitoweo. Huenda mzee Forrest Fenn alikuwa na uwezo wa kumtumikisha jini wa hazina Ifrit, aliyemsaidia kupata hazina ambazo mamilioni wa Marekani hawakuwahi kuzipata. Jibu kama hilo asingeweza aliweka wazi mbele ya waandishi wa habari, lakini leo katika darasa hili Maalim anakwenda kumwaga siri zote hadharani. Jini wa hazina huko Moroko anaitwa Zuhri. Kwa Moroko wanaamini maumbile ya jini huyo ni ya kike, lakini asili ya jini huyo ni uzao wa binadamu na jini, yaani mugharibun. Watafuta hazina hutumia damu ya watoto kama sadaka kufanya matambiko ya jini huyu mwenye mamlaka juu ya hazina zilizofichwa gizani. Imani hii imesababisha hekaheka ya usalama kwa watoto wa huko Moroko kutokana na ongezeko la utekwaji na mauaji yanayohusisha watafuta hazina wanaotafuta na sadaka kwa ajili ya kumpa jini Zuhri.
Maalim Shafii The Don anakuambia ukiyajua maarifa ya asili yanayofanya watu wachache kufanikiwa, hauhitaji kumwaga damu. Huko Saudi Arabia yupo jini wa hazina aitwaye Madin Saleh. Ukienda Delhi unakutana na Firoz Chakutia. Baadhi ya Waislamu na Wahindu hufika hapo kwa matumaini ya kupata uwezo wa ajabu wa nishati iliyopo eneo hilo. Barani Ulaya yupo jini wa hazina aitwaye Gnome. Watu wa Irish wanamuita Leprechaun. Baadhi ya tamaduni nyingi duniani walimwongelea kiumbe mwenye nguvu na akili nyingi na muonekano wa joka, mapembe ya mbuzi na mbawa kubwa maarufu kama dragon. Maalim Shafii The Don anasema jini wa hazina ni jini mwenye nguvu na ni mwenye kutisha, ambaye ngozi yake hutetemesha viungo na hata akili inaweza kuruka kama sio mzoefu. Na jinsi ya kumuita jini huyu ni kama ifuatavyo. Unatakiwa kuandika majina ya Kiebrania kwenye utambi wa kijani kibichi kwa wino mweusi au utambi mweusi wenye wino mweupe, na ukiwasha kwa mafuta mazuri, na mafuta hayo uyasome majina yaliyo juu yake, yani ulipoyaandika katika utambi. Utayasoma majina hayo mara 100 na kisha utasoma kasamu yake. Utasema ewe bluu mweusi kwa ajili ya majina ya Kiebrania, maneno ya Kisiria na aya kuu, nahitaji uwe mtiifu kwangu kwa idhini ya Bwana wa Nyika. Maalim anasema kwa sababu ya kiusalama hairuhusiwi kuyatoa hadharani majina haya ya siri, ila tu kwa yule anayestahili. Kufanya mawasiliano na Maalim Shafii The Don, mpigie kwenye simu nambari ukianza na alama jumlisha kisha 255692007575. Wakati wote ulikuwa na mimi Radi Ibrahim Nuhu. Hadi darasa lijalo, asante kwa kunisikiliza.